Baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza kutoka kaunti ya Nandi wamemsuta kinara wa Azimio Raila Odinga kwa vitisho vyake kuwa huenda wakarejelea maandamano mwaka mpya kushinikiza serikali ya Kenya Kwanza kutupilia mbali sheria ya fedha ya mwaka 2023. Wakizungumza katika eneo bunge la Aldai, viongozi hao wamesema Rais William Ruto ameweka mikakati kabambe ya kukwamua uchumi wa taifa kupitia sheria ya fedha mwaka 2024, hivyo Odinga hana sababu ya kurejelea maandamano bali azingatie mapatano kwenye ripoti ya kamati ya uwiano wa kitaifa pasi kutishia serikali.
Sasa unataka kusema ile report na ile pesa ilitumika kuunda hiyo mazungumzo sasa imekuwa bure, unataka tena kurudi kwa barabara ili kudhalilisha ile economy ambayo tayari ilikuwa imeharibika. The economy is looking up. The government and the president is working hard. Through his efforts, the economy is starting to pick up. We want to ask the opposition, don't take us back to where we picked this country from.
Kwa nini asipatie nafasi president wetu afanye kazi? Tumelipa ile loan ilikuwa bei kali inaitwa Eurobond, na maisha yetu inaenda kuwa mzuri. Kama alishindwa kwa meza kuongea kwa meza, unaenda kwa street kwenda kufanya nini kwa street? Mtakubali kweli tuende kwa street saa hii? Maisha iko ngumu, so hakuna haja sisi kwenda kwa street.